Nipo na dokta hapa anaposema yeye inapokuwepo Simba na yeye yupo leo, anazungumza nini kuhusiana na mchezo huu ambao wameshinda mabao mawili dhidi ya Wydad? Ni kitu ambacho mimi binafsi nachukulia kwa ukubwa zaidi. Sijui dokta leo anachukuliaje. Dokta, mambo vipi?
Poa.
Wema.
Amani ya moyo.
Hongera.
Nina furaha ambayo sijawahi kuiona kwa maisha yangu. Tumetoka kwenye kipindi kigumu sana hapa katikati, kutoka kutoa draw kadhaa. Leo tunaondoka na first win kwenye CAF Champions League group stage kuelekea quarter final. Wow, what a moment. Ilikuwa ni mchezo bora sana kwetu sisi. Mchezo ambao ulikuwa tactical, mchezo wa kimbinu ambao unahitaji walimu wenye viwango vikubwa duniani kuamua mchezo. Na leo man of the show Benchika Abdulaki ameweza kuiamua mechi. Nani kama Benchika? Umeona namna ambavyo amekuwa na good approach kwenye mchezo wa leo. Mfumo wa 4-2-3-1 kumwanzisha Bareki kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji, nyuma yake Chama Kleta Chota Chama Mwamba Lusaka akihudumu kama side 10. Wile Somba Somba Onana, Kylian Mbappe Onana eneo la kushoto pamoja na Mzamiru Yassin kwenye eneo la katikati akipea na Fabrice Luamba Ngoma, huku Kibdi Kibdenga mkandaji akiwa kwenye pesi ya kulia. Wao ulikuwa mchezo mmoja ambao ulikuwa tension ya hali ya juu, na kama tungekuwa tuna uwezo wa kutumia kila nafasi ambayo tungeipata leo, tulikuwa tuna uwezo wa kuondoka na magoli 5 mpaka 6 hapa. Binafsi nimefurahi namna ambavyo wachezaji wamekuwa determination, wamejituma sana, wamejua nini wanataka kufanya. Zile kelele za mashabiki ambazo huwa tukitoa kila siku, basi leo wameenda kuziishi kwa vitendo kwamba ngoja tuwape fadhila kwa kile ambacho umeendelea kuongea ili tuwape burudani. Lengo ni kukusanya pointi, tuna alama 5 sasa hivi, tunaitafuta quarter final CAF Champions League na inawezekana kwa sababu tubakia mechi mbili, maana yake tuna alama 6. Mechi moja itakuwa hapa dhidi ya Jwaneng Galaxy na mechi ya mwisho itakuwa ni pale Ivory Coast nchini Ivory Coast pamoja na ASEC Mimosas. Kwa hiyo tumepata amani ya moyo tayari, tumegain momentum tayari, Simba amerejea mawindoni, tuna point 5, tuna nafasi kubwa ya kusonga mbele. Mwenyezi Mungu atupe nini sisi wana Lunyasi?
Umezungumzia Simba kurejea mawindoni, lakini mlishapoteza mchezo nyumbani dhidi ya ASEC. Unadhani, niambie pressure yenu kuelekea mchezo huu?
Hakuna pressure. Mpira wa kimataifa CAF Champions League always huwa ni mahesabu, jumlisha, kugawanya, zidisha, kutoa. Maana yake unakusanya pointi ngapi kwenye grupu yako uweze kufanikiwa kuvuka. Anayeongoza grupu so far ana alama 7. Unaona bado hajakutana na mimi. Mimi nachukua alama kwa Jwaneng Galaxy hapa kama nilivyomkanda Wydad, nachukua alama kwa ASEC nyumbani kwake na kuwa na alama 11, naondoka kama mabawa, napita katikati yao kama Yesu Kristo.
Sio tisa zile tena za kuchechemea chechemea.
Hakuna hizo 9, mimi 11 nachukua. Kwa mpira huu wa Benchika 11 nachukua na nakwenda robo finali ya CAF Champions League. Sisi ndio wakubwa, Simba ndio kiigizo chema cha mpira wa nchi hii. Afrika nzima, ukanda huu wa CECAFA wanatakiwa waige Simba namna ya kucheza mpira. Hao Utopwax Utopolo wajifunze kwa Simba, wachukue karatasi na kalamu, wakae wanaandika na take notes kwa Mwalimu Benchika namna ya kucheza na mpira wa miguu. Haijawahi kutokea, haijawahi toka nchi hii umbwe mwaka 61 alisema 12. Unaona vizuri? Haijawahi kutokea toka mpira nchi hii umeanza kuchezwa, timu ya Tanzania kumkanda Mwarabu goli 2 hapa kwenye uwanja nyumbani bila, haijawahi kutokea. Leo kwa mara ya kwanza Simba Runyasu kutoka mitaa Kariakoo na Uhuru. Wow, Mungu atupe nini? Sisi hao.
Awape Benchika tena.
Sisi hao.
Lakini tunamwona Benchika anacheza na kila mchezaji.
Ndio mwalimu wa mpira. Walikuwa wanaongea oh, wachezaji wa Simba hawapangwi, hawachezeshi, wengine wanakaa benchi. Leo kafanya rotation kikosi kizima. Kikosi ameingiza beki 7. Kwa mara ya kwanza kwa maisha yangu tangu naangalia mpira sijawahi kuona Simba ikicheza na mabeki 7 na wakaperform. Leo mara ya kwanza. Mabeki Iza Patrick Mwenda, Shomari Kapombe, Shefondo Marune, Kennedy Juma, Enoch Inonga Bwana Baka, Duchu Kameta, wote ndani. Yule ndo mwalimu, akikufunga hurudishi.
Lakini Mohamed, mmepata magoli kipindi cha kwanza mapema sana, kipindi cha pili why hamjaongeza? Tulitegemea labda itakuwa magoli mawili zaidi.
Kimataifa, nisikize vizuri,
Na kusikiliza kimataifa.
unacheza kwa hesabu, mathematics, jumlisha, zidisha, kugawanya, kutoa. Ukimesa ukicheza Ukakosea kidogo utaadhibiwa sebleni kwako. Hii game tungefunguka tungepigwa.
Na hamjaruhusu goli leo.
Nakwambiaje, kimataifa walimu wote wakubwa wanacheza upstairs hapa. Akili hii game tungeruhusu kucheza unavyotaka wewe leo, tungefungwa hapa. Tunacheza kimahesabu, ndio unacheza kikubwa. Ungetaka kufunguka baada umeshashinda, unataka nini tena? Lazima usecure ushindi. You have to secure winning first.
Lakini mabao yale yameingia kwa dakika chache, dakika kumepishana ndani dakika moja.
Yes, of course. Ndio CAF Champions League. Yaani huku ni wababe, ndio maana kuna vigogo vingi barani Afrika havijafika hatua hii kwa sababu hawajui kucheza mathematics, na Simba tumevuka huko miaka 5 consistently, tunajua namna kucheza hizi show. Ndio maana huwa tunaambia watu sisi hatuna pressure. Unaona vizuri? Tulivyoona Wydad kule wetu wacheza, tukajua hawa size yetu hapa tutawakanda, tunavuta 3, Joan 3, Aseki 3, 9 hao tunaelekea finali. Sio vizuri? Sisi hao Mungu atupe nini?
Tani naye anakuja huko nyuma.
Lolote ni mkute afungwe paka afe. Na kwa sababu anadharau haendi kokote. Nakwambiaje, naongea hapa. Yanga ikienda robo finali, mimi nakupa 500,000. Njoo chukua ofisini 500,000.
Wewe uko mbele ya kamera.
Njoo chukua ofisini, ndio maana nimezungumza hapa. 500,000. Yanga haendi kokote.
Sasa amekutana na game kubwa, timu kubwa zaidi afu mwanzoni.
Sisi kwani tuna timu ndogo? Huyu Wydad timu namba 2 barani Afrika kwa ubora.
Mwarabu, si unamjua Mwarabu?
Timu namba 2 barani Afrika kwa ubora. Mwanafinalisti wa Africa Football League dhidi ya Mamelodi. Ndio bingwa baada ya msimu huu uliopita, ndio alikuwa bingwa wa CAF Champions League. Sio mpinzani mdogo. Ndio maana leo rais wa FIFA aliacha ziara yake ya kwenda Amerika, alikaa barazani kwake na mke wake wanaangalia hii mechi. Gianni Infantino alipiga simu, "Doctor, naangalia hii mechi, ni mechi.
Ah, Mohamed.
Unakataa nini babu? Kama upigwi simu ni wewe, mimi napigwa simu na FIFA." Unazui. Dr. Patrick Motsepe, rais wa CAF, alikaa sebleni na mke wake wanaangalia mechi hapa. Ndio mechi bora wiki hii na mwezi huu.
Simu imeita leo.
Mechi kubwa kuliko mechi zote, Simba na Wydad Casablanca, CAF Champions League.
Dokta, pengine kilio chako cha muda mrefu kilikuwa ni katika fitness za wachezaji ambazo ulikuwa umezililia kwa muda mrefu sana. Unaonaje wachezaji wako kila siku siku zinavyozidi kwenda chini ya BENCHIKA?
Yes, kilio changu ni kikubwa kilikuwa ni masuala ya fitness level, na leo mwalimu BENCHIKA pamoja na benchi lake la ufundi kupitia Kamari, muda mchache ambao ametua kwenye kosta Simba, umeona kuna vitu vimeongezeka, utimamu wa wachezaji, fitness level imeanza kurudi kwenye eneo lake. Leo wachezaji wa Simba wanakimbia, wana sprint, wana speed, unaona wanacheza kwa dakika zote 90 bila kuchoka, na ukiwapa mechi nyingine wanaunga na matokeo wanapata. Maana yake utimamu wa mwili wa wachezaji umeimarika kwa kiasi kikubwa. Tumshukuru BENCHIKA na benchi yake la ufundi ambao wanafanya kazi kubwa kuandaa wachezaji hawa na miili yao kuwa kuna level hii ambayo tumeiona. Ni swala la faraja la kujivutia.
Swala pale kujitia. Pengine kiufundi, wewe ni mtu sana ambaye ni shabiki ambaye umejipambanua katika kuelezea mpira kiufundi. Leo mliwazidi wapi Wydad?
Tactical, mbinu za ushindi. Ukiangalia walivyoanza Wydad, walianza na kasi. Mwalimu BENCHIKA akamwambia nyinyi anzeni slow, hii ni timu kubwa. Discipline code ni kitu cha kwanza. Discipline code, kuwaheshimu mpinzani wako, umheshimu mpinzani wako. Sisi Simba tumemheshimu Wydad, tukijua ni mkubwa mwenzetu ambaye ukimess up kidogo anakuadhibu sebuleni kwako. Kwa hiyo tunafanyaje? Ni kumheshimu, discipline, then determination ya mchezaji mmoja mmoja, kujitambua nini anapaswa kufanya at the right time, unaelewa vizuri, kwa muda sahihi na wakati sahihi, unaelewa? Ndio maana leo wachezaji wote ulikuwa unaona wanajituma. Mwalimu BENCHIKA dakika 90 hajakaa, muda wote amesimama, anawafokea wachezaji, anawaelekeza wakikosea, wewe mbona hujakaba, wewe mbona hujarudi, akijisahau. Ndio kazi ya mwalimu, na leo imetulipa muunganiko wa watu wanne, benchi la ufundi, kikosi bora, management ya Simba na sisi mashabiki wa dhahabu ambaye tupo kwenye shida na raha kuisupport timu yetu. Kuna wengine wamekimbia Simba leo hawajaja, na waambiaje, watajutia hii siku maishani mwao kote. Leo ni siku ambayo watu wengi hawajaja, na ndio siku ambayo Simba tumepata furaha moyoni. Tuwaambie, tuwapelekee message kwamba Simba hii sio kukimbiwa. Sisi ndio mashabiki wa dhahabu, tupo kwenye nyakati zote, kwenye furaha na shida. Sisi hawa tunasonga mbele.
Sisi.